Dozen Selection.
Kama umepita kwenye mitandao ya kijamii unajua umekutana na video ambayo ilikuwa inasambaa sana na ni interview ya mama mzazi wa Fei Toto, mchezaji wa Yanga, akisema kwamba mwanae hana furaha tena ya kurudi Yanga. Najua tulifahamu mwanzo kabisa wakati mwanasheria wa Fei alisema kwamba Fei hana furaha ya kurudi Yanga baada ya sakata lake la kufanya uhamisho kwenda Azam. Na ikiwa imesalia masaa machache kabla ya kusikizwa tena kwa shauri la kiungo Fei Toto na klabu ya Yanga, mama mzazi wa Fei Toto amefanya interview na chombo cha habari cha Zanzibar ambacho kinaitwa NONLINETV, akisema kijana wake hana furaha tena ya kucheza Yanga na anasubiri sana kuweza kusikia shauri la leo linasema nini. Sasa sisi kwenye Get to Know nitakujuza kile ambacho kitatokea baada ya kesi hii kusikizwa kwa mara ya pili tena. Shauri likitoka kwenye Get to Know mimi nitakujuza uweze kufahamu vizuri kabisa. Ila time hii msikilize mama mzazi wakati anazungumza kuhusiana na mtoto wake Fei Toto kwamba hana furaha kubaki Yanga tena.
Kwa kweli mambo mengi kadhalilika, na mengine kama mimi ni Muislamu siwezi kuyasema yote, lakini Fei kadhalilika sana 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 kama ni binadamu, na anajituma, na alikuwa anajituma kwa sababu ya ndugu zake, kwa sababu anajua hawa mimi nikisha kujituma hawa mwisho wa siku nikisha kuwasomesha wakiwa kubwa na mimi nikikitaka watanisaidia. Fei kada haki yake, kwa sababu Fei siku zingekwenda za mbele, Fei angeumia, Fei asingekuwa na thamani tena. Kwa hivyo kama familia sisi kwanza tuko pamoja na Fei kwa kumwombea kwa Mungu amsimamie hili jambo lishe kwa salama na haki yake aipate. Fei hana furaha tena ya kurudi Yanga, sitaki kuficha. Fei hana furaha tena ya kurudi Yanga, hata kama TFF mimi ninavyotaka tu TFF iamue kihalali. Na pia katika shtaka kesho litalosoma lisome kwa Kiswahili ili Watanzania wote walifahamu. Lisome kwa Kiswahili Watanzania wote walifahamu, na mimi mwenyewe pia nitakuwepo. Tujue Fei kapita wapi, Fei kakosea wapi.